Kwa pamoja na walimu
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi ya Kizuiani Abdul Zahoro Sharifu, yeye amewataka wazazi na walezi wilayani humo kuacha kuwacheza watoto wao wa kike, badala yake nguvu wanazozitumia katika sherehe hizo wazielekeze katika kuwanunulia vifaa mbalimbali vya masomo ili waendelee.
Ila tumesema na mtendaji kata yuko hapa, alitoa vibali, tushamwambia tuache watoto wakasome. Kama unahitaji sherehe ya kumfanyia mwanao, mwandae aende kwenye masomo, tununulie fomu hivi, madaftari mazuri, mwekee mazingira mazuri ya kusoma. Huko ndio kumcheza mwanao, mwache asome. Na tumesema, tumeambia na ile wazazi tunaambia, na mkutano mkuu wa wazazi tutasema tumepiga marufuku kuanzia sasa wazazi kuwacheza wanafunzi wa darasa la saba hata kwa darasa la msingi, darasa la sekondari. Haiwezekani leo mcheze mwanao darasa saba au la sita, umpe kitanda, godoro, meza, anachofanya kile hawezi kusoma. Kwa hivyo ni marufuku, na mzazi atakayemcheza mwanae kitu gani, hatua kali za sheria, kamati ya chukua dhidi yake.
Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8 wilayani Bagamoyo mkoani Pwani amebakwa na mtu mwenye umri zaidi ya miaka 20 kwa kipindi cha mwaka mmoja pasipo wazazi wake kutambua tukio hilo. Afisa wa jeshi la polisi wilayani Bagamoyo Eugenia Magwila ameeleza hayo katika mahafali ya shule ya msingi ya Kizuiani iliyopo Bagamoyo, ambapo amesema tukio hilo la kusikitisha limefanyika ndani ya mwaka mmoja pasipo wazazi kutambua.
Alhamisi kaja mtoto wa miaka 8 wa kike. Yule mtoto amebakwa mwaka mzima. Mwaka Bagamoyo, siku ya Alhamisi kabakwa mwaka mzima. Yule mtoto akitoka shuleni, baba anamchukua anamuita, anafanya naye tendo la ngono. Anafanya tendo la ngono. Mwisho mpaka yule mtoto amezoea. Sasa ikifika muda anaenda mwenyewe. Ikifika muda anaenda mwenyewe. Fikiria mtoto wa kike wa miaka 8. Amekwenda mwaka mzima, mzazi yuko wapi? Wajibu wako ni nini kwa mtoto? Wajibu wako kumpeleka shule, biashara imekwisha. Ungekuwa unamwonyesha mtoto ungegundua. Acheni wazazi wa Bagamoyo, zingatieni kuwalea watoto. Mimi nilikuwa naomba, majukumu ni mengi, utafutaji ni mwingi, biashara ni mwingi. Watoto ni chini ya miaka 18. Lakini tukiangalia hao watoto hapo hawajafika miaka 14. Kama mzazi umemzaa mtoto wako, nakuomba at least tenga muda kwa wiki mara moja muogeshe mtoto.
Akizungumza na hadhara iliyofika katika mahafali ya 49 katika shule ya msingi ya Kizuiani, mgeni rasmi Sistoni Masanja, mtendaji mkuu wa ADEM, kwanza ameanza kuwapongeza walimu kwa kufanya vyema, hatimaye wanafunzi karibu wote kufaulu, huku wakiwa na nasaha mbalimbali kwa wanafunzi.
Nadhani kama mwenyekiti angepata nguvu ya kuwafanyia sherehe. Hii sherehe ni ya kwenu. Naomba msimame wanafunzi darasa la saba wote, hebu pongezaneni wenyewe kwa wenyewe, mkono wako wa kushoto na kulia. Haya, kaeni, hongereni sana. Kazi hii ni pamoja na wasanii. Kwa msanii mkubwa amesema, msanii mkubwa hapo, msanii mkubwa kama huko hapo, ukifanikiwa usimsahau mgeni rasmi. Uendelee kunikumbuka na kumkumbuka Sharifu. Lakini wasanii wameonyesha maonyesho yao hapa, mimi kwangu ilikuwa ni fundisho kubwa na ilikuwa ni fundisho kwa sote, wanafunzi, wazazi, walimu.
18. Nyumba za walimu, mahitaji ni nyumba 27, zilizopo moja, upungufu nyumba 26. Ofisi, mahitaji ni ofisi 4, zilizopo 3, upungufu 1. Vyoo, mahitaji ni matundu 53, yaliyopo 14, upungufu matundu 39. Maktaba, mahitaji 1, iliyopo 1, hatuna upungufu. Store, mahitaji 2, Iliyopo moja, tuna upungufu wa stoo moja. Hali ya samani, madawati